Shirika la usambazaji dawa na vifaa vya matibabu KEMSA limezitaka serikali za kaunti kulipa madeni ya jumla ya shilingi bilioni 3 ili kufanikisha jukumu la shirika hilo la kusambaza dawa na vifaa vya matibabu. Mwanachama wa bodi ya shirika la KEMSA Bernard Bett, ambaye aliongoza ugawaji wa neti 298,000 za kujikinga dhidi ya mbu katika kaunti ya Baringo, alisema serikali nyingi za kaunti zinadaiwa malimbikizi ya pesa na shirika la KEMSA, jambo ambalo limeathiri uwezo wa shirika hilo kununua dawa na vifaa vya matibabu. Shirika la KEMSA liko kwenye mkono wa mwisho wa kusambaza neti milioni 10.9 za kujikinga na mbu katika kaunti 20 zinazoathiriwa zaidi na ugonjwa wa malaria, huku Eldama Ravine, Mogotio na Baringo Kusini zikiwa za hivi punde kunufaika na mpango wa mwaka 2023-2024 wa kukabiliana na malaria unaofadhiliwa na Hazina ya Kimataifa na shirika la USAID.
Identification of the recipients who to receive, and it's a long process. It's really a long process, but that would be said very eloquently by the National Malaria Control Program on behalf of the ministry. But I can chip in and say they do registration. They do micro planning first of all, very detailed. You'll pronounce it micro planning, to the smallest detail, and give us. So our work is actually not to plan where these nets go as KEMSA. That is not our business. Ours is to get instructions from the National Malaria Control Program through a platform they call Digimal, digital malaria or something. So we get that and then we link that to our LMIS, Logistics Management Information System, and get exactly where these posts are. So we do not, as KEMSA, at any time, map out the posts. We are given those posts by the stakeholders.